Ujambo mtazamaji wa Mandai TV Online na karibu katika Tiba Lishe kwa mara nyingine tena. Bila shaka mzima na buheri wa afya kabisa, na kwa siku hii leo katika Tiba Lishe mtazamaji, ngoja tuangalie bamia mbichi katika kutibu ama kudhibiti tatizo la maji meupe ukeni. Sasa mtazamaji, mwili wa mwanamke unapokuwa umelemewa na sumu zinazotokana na chakula au vinywaji na kushindwa kutoka kwa njia ya jasho, lakini pia haja ndogo, haja kubwa na hewa, kwa maana wakati wa kupumua hutokea ukeni. Basi kama ulikuwa hujui ndo nakujuza hivyo. Na huwa kama majimaji meupe yenye harufu mbaya, na tunafahamu kwamba mwanamke ukiwa na harufu mbaya unapoteza hata mvuto, hakuna ambaye atakusogelea kwa wakati huo. Na hali hiyo basi ambayo si ya kawaida inaweza ikaendelea kwa muda wa majuma au miezi iwapo haitatibiwa kwa tiba, na pia inaweza kuwa ni ya kudumu au kuzua udhia mkubwa kwa mgonjwa. Lakini kwa kawaida tatizo hilo huambatana na maumivu ya mgongo, mashavu ya miguu na tumbo pia. Lakini kama ilivyo magonjwa mengine hutibika kwa njia asili, na kama ilivyo kawaida hapa katika Tiba Lishe tunazungumzia matibabu kwa njia ya asili kabisa. Maji meupe ukeni nayo yanatibiwa basi kwa bamia. Ile bamia ambayo wewe unatumia kupikia mlenda au kuchanganya katika samaki au nyama wakati mwingine, ni kujuze basi ni tiba nzuri sana kwa wale wanawake wanaotoka na maji meupe ukeni. Cha kufanya mtazamaji, chuma nusu kilo ya bamia mbichi zile, kata vipande vipande, chemsha na lita 1 ya maji kwa muda wa dakika 20, na baada ya kupoa unatakiwa kunywa nusu glasi mara 6 kutwa, yani mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka mara ya 6 kutwa nzima mfululizo kwa muda wa siku 10, na kuhakikisha kwamba utaondokana na hali hiyo, na pengine hata kabla ya kumaliza siku hizo utakuwa umepona kabisa. Hata hivyo mtazamaji, endelea kutumia kama maelekezo ya mtaalamu yatakavyokutaka ufanye. Na mtazamaji wa Mandai TV Online, kama una tatizo lolote la kiafya, hapa kwenye kituo chetu cha Tiba Asili tunatibu magonjwa mbalimbali ikiwemo UTI sugu ile inayojirudia rudia, fungus, mwasho mwilini, nguvu za kiume, uzazi kwa kina mama na kina baba, utokaji wa uchafu kama maziwa ya mtindi ukeni, tezi dume, kisukari kwa wenye tatizo la kongosho, presha, vidonda vya tumbo na vya koo, athma au kwa jina lingine pumu, uvimbe sehemu zozote za mwili, maumivu makali wakati wa hedhi, kupitiliza na kutoona hedhi, bawasili au kwa jina lingine hemorrhoid. Karibu sana kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za kiafya kilichopo Ukonga, Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Hapa tunamjali mgonjwa yeyote na tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kabisa kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zile zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Au mtazamaji, unaweza kutupigia kwa nambari 0745 900 600 iwapo utataka ufafanuzi wa jambo au namna ya kufika katika kituo chetu. Lakini pia unaweza kutuandikia kupitia barua pepe yetu ya drmandaitz@gmail.com. Na pia unaweza kuendelea kututembelea katika hii TV yetu ya Mandai TV Online, na hapa utajifunza mambo mengi sana yanayohusu afya yako. Na mtazamaji wa Mandai TV Online, usisahau kusubscribe na kulike, kushare na comment kwenye YouTube channel yetu hii ili uweze kuwa karibu nasi kila wakati na zaidi uweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika channel yetu hii, lakini pia uweze kufahamu magonjwa mbalimbali ambayo unaweza kutibu kwa kutumia njia za asili kabisa ukiwa hapo nyumbani kwako. Langu jina ni Fina Nimrod.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.